Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Hello, mimi ni Harris Kapiga. Mimi ni mchungaji kiongozi kutoka kanisa linaitwa Nchi ya Ahadi, lakini pia mimi ni mtangazaji wa Clouds TV, nasoma habari. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu, mimi pia ni mhamasishaji, baba, mume, hivyo. Leo nitazungumza na wanafunzi wa vyuo sekondari, vyuo vikuu na vyuo vya kati. Na kitu ambacho nitazungumza na wewe ni kwamba ukimaliza shule, chuo na usipate ajira utafanya nini? Na takwimu zinaonyesha, Benki ya Dunia wametoa takwimu ambazo zinasema kwamba kwa Tanzania kila mwaka vijana 800,000 huwa wanatoka shule au vyuo kuingia mtaani, wako tayari kwa ajira. Na katika hizo takwimu zinasema 10% tu katika wale 800,000 ambao huwa wanafanikiwa kupata ajira. Kwa maana hiyo, kwa 10% unaweza kupiga hesabu kwamba ni watu 80,000. Kwa hesabu za haraka haraka, ukitoa wale watu 800,000, ukitoa na watu 80, unapata watu 720,000. Kwa hiyo kila mwaka wanafunzi vijana 720,000 wanakuwa hawana ajira, hawana kazi, hawana kitu cha kuwaingizia kipato. Kwa hiyo mimi nimekuja na suluhisho la tatizo hilo.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Na tip yangu ya kwanza, kama utakosa ajira utafanya nini? Kwanza lazima ujue mahali ulipo kwamba ajira sivyo kama ambavyo tunadhani. Kuna upungufu mkubwa sana wa ajira. Kwa hiyo hii tip ya kwanza itakusaidia wakati bado uko shuleni kujua kabisa kwamba ninasoma, niko darasani, niko shuleni, lakini ninaweza nikamaliza masomo yangu na nikawa hakuna ajira. Kwa hiyo kwa wewe kujua, hiyo ndio tip yangu ya kwanza. Kwa hiyo tafuta takwimu, soma vijarida, ongea na watu mbalimbali uweze kuona ukubwa wa tatizo hili kwa wapi, ili uweze kujiandaa vizuri. Iwapo utakuwa umekosa ajira, usipate stress, ujue namna nyingine ya kufanya. Lakini jambo langu la pili ni kwamba kwa wale wengi ambao tuko shuleni au tuko chuoni tunapata mikopo, tunaziita boom. Mimi nafikiria jambo moja. Mara nyingi kuna dhana ya kulalamika kwamba unajua bwana, nataka kufanya biashara lakini mtaji sina, sijui inakuwaje. Kwa hiyo mimi tip yangu ya pili ni kwamba kwa wale ambao wanapata mikopo, wanapata zile boom, hakuna kitu kirahisi maishani. Mtu yote ambaye unamuona amefanikiwa, kuna mahali aliweza kukaza, aliongeza nidhamu. Kwa maana hiyo sasa tubadilishe ile dhana tukiwa tuko shuleni kwamba ukipata fedha yote unatumia yote, kumbe ile boom inaweza kuwa mtaji. Kwa maana hiyo jinyime, jibane, tengeneza ratiba zako. Kuna vitu ambavyo sio vya muhimu sana. Hamna mtu ambaye ashaikufa kwa sababu anakula mara mbili kwa siku, anakula mara moja kwa siku, sidhani. Lakini pia anaweza kupunguza idadi ya chakula na chakula kala kwa ajili ya bei ndogo ikamsaidia. Kwa hiyo kitu changu cha pili, wale wanaopata mikopo, ile kupata mkopo, lile boom, ile ni mtaji. Kula bakiza, kwa sababu baada ya miaka yako mitatu, umenielewa, minne, mitano, utarudi. Kwa hiyo fedha inaweza kukusaidia kuanzisha kitu chako kidogo na ukaendelea mbele.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Lakini tip yangu ya tatu ni kwamba kuna dhana moja potofu sana ambapo tunafikiri tukiwa tuko shule hatufanyi kitu chochote kile, sisi ni shule shule. Sio kweli. Kuna nchi nyingi ambazo wanafanya kazi, kuna masaa ya kuwa darasani, kuna masaa ya kufanya kazi. Sasa wewe fanya jambo moja pia. Unafanyaje jambo moja pia? Unafanya business administration, unafanya sijui human resource, unafanya procurement, unafanya kozi yote ambayo unaifanya. Kwa mfano, wewe ambaye unafanya kozi ya usimamizi wa biashara, kwenye familia yako kuna watu wangapi wana biashara? Sijui umenielewa. Wewe ambaye unafanya rasilimali watu, kweni watu wako mbona kuanzia nyumbani kweni watu wapo, unaweza uka practice hiyo kitu. Sijui unanielewa. Kwa sababu mimi tip yangu ya tatu ni kwamba kwa sababu tunajua ajira hazipo, anza kufanya mazoezi na kitu chako ambacho unakisomea wakati uko shule. Mfano, mtu anasomea uhasibu. Hivi kuna taasisi ngapi za dini ambako wewe unasali? Iza kama ni Muislamu uko msikitini kule waga unatunza fedha. Umeenda kuomba msikitini wakwambia mimi naomba niwe mtunza fedha wa kule niwasaidie kuweka mahesabu. Nijitolee tu.
Au unaenda kanisani? Au una biashara ngapi za jirani, za ndugu, za marafiki ambapo wewe na uhasibu wako ukasema mimi nimekuja mahali hapa ili niweze kusaidia kujitolea, ili nifanyie mazoezi kile kitu ambacho nakisomea, kwa sababu kama ajira sio nyingi hivyo nikimaliza tayari nitakuwa na uzoefu, ninaweza nikafanya jambo la kwangu. Dhana ile ya kusema kwamba mimi ni shule tu, shule tu, hiyo dhana imepitwa na wakati. Muda wako ambaye uko shuleni, hakikisha kwamba unafanya kitu ambacho unakisomea kwa kujitolea mahali popote pale. Kuna maduka mangapi ya marafiki zako? Tipu yangu ya nne, kama sio tatu, kwamba kwenye karne hii ya 21 kuna skills ambazo ukiweza wewe kuzitumia angalau moja zinaweza zikakutoa. Ya kwanza, tunasema habari za ajira hakuna. Umenielewa ninachokiongea? Halafu pia habari za zinaitwa digital literacy. Ujue habari za kidijitali. Takwimu zinaonyesha mpaka sasa watu wanaitumia simu hapa Tanzania wako milioni 56. Watu wanaitumia internet wako milioni 21. Sasa kumbe ile simu yako ikusaidie wewe kuanza kujitengenezea ujuzi ambao utakusaidia kujitengenezea ajira. Social networks tunazitumia vibaya tu. Facebook, Instagram. Hivi unajua kuna shule ngapi kwenye wilaya uliotoka, kwenye kitongoji ulichotoka, shule za private ambazo hazina ukurasa wa Instagram, hazina ukurasa wa Facebook? Dunia imehamia huko. Kama takwimu zinaonyesha Tanzania watu milioni 56 wanatumia simu za mkononi. Haya, wanatumia simu janja wanaweza kufika wangapi? Wanatumia internet milioni 21. Ina maana dunia ndio imehamia kule. Kwa hiyo wafanyabiashara wote, wafanya huduma wote lazima watangaze kupitia mitandao ya kijamii. Wewe upo shule, una simu yako janja, umeshawahi kufikiri kwamba ni wapi ambapo unaweza ukaenda ukamshawishi mtu? Mahali ulipo kuna shule ngapi? Mahali ulipo kuna biashara ngapi? Na watu wangapi wanajua kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutangaza biashara za kwao? Kwa hiyo huo ni ujuzi ambao uko kwenye karne ya 21. Ukiutumia hauhitaji kitu kikubwa zaidi. Unahitaji kuwa na simu ya kwako, si ndio? Unahitaji kujua namna ya kuposti na kuweka. Unahitaji kuwa na lugha nzuri, lugha laini ya kumshawishi mjomba wako, shangazi yako, jirani yako, mshirika wako msikitini, mshirika wako kazini. Kwa hiyo hizi ni mambo ya kujiandaa, kwa sababu umekuja nyumbani umekosa ajira. Kama wewe una uelewa juu ya mitandao, ni bonge la idea mimi nakupa, linaweza likakusaidia kaendelea mbele zaidi. Wangapi wanafanya biashara zao hawawezi kuposti kwenye mitandao? Wako wengi tu, wengi tu. Wale before born before computer. Sipige mawe jamani, sipige mawe, lakini huo ndio ukweli, tunaweza tukawasaidia na kaa vizuri sana.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Lakini naomba niseme kitu kingine cha mwisho, ujuzi ambao kwenye karne ya 21 ambao unaweza ukautumia na ukakusaidia zaidi sana. Ubunifu ni kitu ambacho kinakusaidia ujiajiri mwenyewe. Unabuni nini? Kitu unachokipenda unaweza ukakifanya na ukawa na uvumilivu hata wa kusubiri matokeo chanya makubwa yakaja kwako. Sijui umenielewa. Nikisema ubunifu namaanisha ni kufanya jambo ambalo lipo lakini kwa njia tofauti au kaliongezea thamani. Nikupe mfano. Katika ubunifu wa wewe ambaye ukikosa ajira, mahali popote unapokaa, let's say uko mjini, pale kwenye ile sehemu ambapo mmepanga, kama mmepanga au kama nyewe uko kwa babako ni mwenye nyumba, kuna wapangaji wangapi ambaye wako nyumbani? Wale wapangaji walioko pale ambaye hawajaoa, ambaye hawajaolewa, nani anawafulia nguo? Kazi ni kazi, huwa hatubagui kazi. Na unaweza ukaanza na mwanzo mdogo, lakini kichwani mwako una mwanzo, una mwisho mkubwa sana. Kwa hiyo wale watu ambao wanakuzunguka, nani anawafulia nguo zao? Fua nguo, wapigie pasi, wawekee kwenye hangers, utapata pesa.
Kwa sababu ajira ni kupata kipato kiweze kusaidia katika maisha ya kila siku. Sawa? Na maana hiyo basi na wewe kwa kufanya hivyo inaweza kukusaidia pia ukaenda mbali sana. Ukaanza kufua nguo lakini kichwani una dry cleaner. Kama unapenda kupiga pasi, unapenda usmart, unaweza kukusaidia sana. Umenielewa ninachokiongea? Nikisema ubunifu ni pamoja na kujibunia mwenyewe ajira. Sawa, wewe unajua kupika kwenye nyumba ambayo unaketi au unaishi, kuna watu wangapi hawajaoa, hawajaolewa? Naongea habari ya ubunifu ambao unaambia jamani, sikilizeni kwamba mimi niko nimemaliza zangu chuo, niko nyumbani, nitakuwa nawapikie ni chakula. Watu wengi wanapenda kula chakula cha nyumbani, kwa taarifa yako kama hujui. Lakini wanakula njiani na barabarani, wananunua mikate kwa sababu pia wamekosa mtu wa kuwatengenezea very home food, chakula cha kinyumbani. Na uko nyumbani unatumia vitu vya kwao vyote na kila kitu kinaenda vizuri zaidi, si ndio? Kama una jiko unatumia jiko la kwao, unapika pale unakwenda. Na kama unafua nguo, maji wananunua wao, sabuni wananunua wao. Wewe kazi yako ni kufua tu, umeme wananunua wao. Kwa hiyo ni mtaji, wewe ujuzi wako tu ndio huo ni mtaji. Nilikuwa naongea habari za ubunifu, lakini ubunifu wa mwisho ambao naweza nikaongea leo siku ambao unaweza kukusaidia zaidi katika simu janja yako. Unaweza kusema Harris, unasema tu wateja mimi nitapata wapi? Wateja hakuna. Sawa, umesema habari za ubunifu, mimi natamani kufua nguo, natamani kupika, natamani kuuza karanga, natamani kufanya chochote. Ngoja nikwambie, 500 inatosha kabisa kwa mtaji kwako. Jiulize pamoja na mimi, kwenye simu yako uliyokuwa nayo wewe mwanafunzi ulioko chuoni au wewe ambaye umemaliza chuo, una namba ngapi za watu umesave? 100, 200, 300. Nakupa ujanja. Nazungumza habari za ubunifu. Kwa hiyo chukua simu yako, andika. Anasema mimi Harris Kapiga nimeanza biashara ya kufua na kupiga pasi nguo. Wewe rafiki yangu, kama una uhitaji niambie, nitakuja nyumbani, nitafua, nitapiga pasi. Ile SMS ya kwako itume kwenye zile namba zote ulizokuwa nazo, 100, 200. Ukipata mtu amekujibu mmoja tu akwambia acha utani wako, nitamwambia no, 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 mimi sikutani. Mmoja basi njoo. Ukipata mteja mmoja, huyo ndio bango lako. Sio, unanielewa ninachokiongea? Hilo ni bonge la bango mwanangu. Utakwenda pale, utafua vizuri, utapiga pasi, kila kitu kitakuwa kizuri. Utakwenda pale utapika chakula kizuri, watakula, watakifurahia, umekiweka kwenye hotpot kija cha moto, atamwambia na jirani, utamwambia. Ubunifu ni kufanya jambo jipya au kufanya jambo lile lile. Kufua kupo, kupika kupo, simu nayo, tuma message, waambie marafiki zako kwamba umeanza biashara. Akikubalia mmoja, kimbizana na yeye uweze kuendelea naye mbele zaidi.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Sawa. Takwimu zinaonesha ajira hakuna. Kitakachokusaidia ni wewe mwenyewe kukaa na kufikiria na kubuni kitu cha kufanya na ukaendelea mbele. Sijui umenielewa. Na tatizo linalotukuta ni kwamba tunabagua sana kazi. Nafikiri unajua definition ya kazi nini? Kazi ni shughuli yoyote ile ya halali inayompatia mtu kipato. Akili zetu zimegubikwa na kwamba kazi lazima nivae tai, nivae shati, unajua niende mahali fulani. Sio. Chochote kilichoko kwenye mikono yako unaweza kukibadilisha kikawa kazi na kikakuletea kipato. Unaanza na mwanzo mdogo, lakini kichwani una picha kubwa. Bro, sister, hakunaga urahisi kwenye maisha. Lazima upate maumivu alafu ndio utoboze. Waulize watu wote walianzaje. Unafika sehemu haujionei huruma, unafanya kazi kwa bidii, unakuwa na ubunifu. Kwa hiyo huu ni ujumbe wangu kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu na vyuo vya kati kwamba ajira hakuna. Ila hizo tips ukizifuatilia zitakuwa zimesaidia kugeuza akili ya kwako ukaanza. Sawa, kama uko shuleni, anza kufanya shuleni kitu. Angalia kuna tatizo gani shuleni. Watu wengi wanatoka kwenda kununua peni wapi? Wanatoka kwenda kununua nguo za ndani wapi? Boxers, bra, sijui unanielewa. Wanafanya nini? Kwa hiyo wewe katika hela yako unayoipata, hata ukipata 500, 300, 1000, 2000, kweni kama unaweza kwa shilingi zako 2000, 5000, unaweza kupata viatu vya mtumba pea moja ukaanza kuuza.
Ukija kumuuzia, unamuuzia mtu, unapata super profit, unaendelea mbele. Mimi ni Harris Kapiga, ni mwandishi wa habari, mtangazaji wa TV, mchungaji, MC, mhamasishaji, mwandishi wa vitabu pia. Natumaini kabisa umejifunza jambo la kukusaidia wewe kuendelea. Chukua tipu hiyo mwanangu.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.